Tangu kuanzishwa kwa mamlaka hii tumeweza kutekeleza zaidi ya miradi 3,314 yenye thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 212.6. Nasema ni zaidi kwa sababu miradi bado inaendelea kutekelezwa kama ambavyo nitaeleza pia baadaye. Ambapo taasisi ambazo zimenufaika ni pamoja na shule za awali, shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya kati na vyuo vya ufundi na vyuo vya elimu ya juu, vyuo vikuu. Na kupitia mfuko huu wa elimu pia Mamlaka ya Elimu Tanzania imeshiriki katika ukarabati wa shule kongwe 17 kati ya shule 89 ambazo ziko katika mpango wa kitaifa wa ukarabati wa shule hizo. Na kwa faida ya wananchi na nanyi wanahabari, nizitaje tu kwa haraka shule ambazo Mamlaka ya Elimu Tanzania imesimamia ukarabati wake ni pamoja na shule ya Nganza, shule ya Ilboru, Same, Msalato, Mzumbe, Mwenge, Tabora wasichana, Tabora wavulana, Kilakala na Pugu. Lakini pia shule nyingine ni pamoja na shule ya sekondari ya Sengerema, Ruvu, Korogwe wasichana, shule ya sekondari ya Dodoma, shule ya sekondari Bihawana, Kondoa na Bwiru wasichana. Aidha, tangu kuanzishwa kwa mfuko wa elimu tumeweza kutoa ufadhili wa miradi ya elimu katika vyuo vya elimu ya juu, na miradi iliyofadhiliwa katika vyuo vya elimu ya juu ambavyo ni vyuo vikuu na vyuo vya kati ni pamoja na ujenzi na ukarabati wa kumbi za mihadhara, hostel na ununuzi wa vifaa vya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA.